Ufahamu wa kuona ameupoteza mama yetu, na napenda kushukuru Mungu sana kwa sababu God is a game changer. Mi huwa nasema kila mara kwamba Mungu ni mbadilisha mchezo kabisa, yaani pale ambapo wanahisi kwamba hii timu imefungwa kabisa, God comes in at the zero hour and he does the unthinkable, he does the unimaginable, he does the I mean, God is just God. My ndugu yangu Christopher Mahangila anasema Mungu ni Mungu tu. Mama yangu, napenda niwakaribishe katika kitengo cha ushuhuda, na ni mama yetu Mama Josephine, mke wake kasisi ambaye ametuletea neno kwa leo hii, na anatuambia kuhusu vile vile ambavyo safari ilikuwa ni ngumu sana, a trying moment in their marriage, and ikatikisa hata na huduma ya kwamba mama mchungaji anaondoka, lakini Mungu.
Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Mi nashukuru Mungu kwa wakati huu tena ambaye amenipa nafasi hii. Mimi ni yule mama ambaye mmesikia kwamba ninaye ushuhuda, na kweli ninaye ushuhuda. Kabla ya ushuhuda wangu, ningependa kusema ya kwamba nimeoleka, niko na mume mmoja na niko na watoto watatu. Wa kwanza anaitwa Joram Necho, wa pili anaitwa Patimayo Watimayo, wa tatu anaitwa Victoria Sifa. Mimi nimeoleka kule Buskaira hapo Bloma. Nimekaa kwa ndoa karibu miaka 17 hivi. Kwa hiyo miaka 17 nilikutana na changamoto ambayo ilikuwa ni changamoto ya ugonjwa ambayo imekuwa last year. Nilikuwa ni changamoto kubwa sana ambayo ilitisha hata watu wa maeneo, watu wengi sana, makanisa ambayo inanifahamu, hata wachungaji ambao wananifahamu. Ilikuwa ni changamoto kubwa sana, lakini kwa hivi sasa, mpendo ambao unayenitazama, Mungu alinitoa kweli shimoni, na nilikuwa nimeelekea shimoni kweli kuzikwa. Mimi ningezikwa last year mwezi wa 9, mimi ningekuwa kaburini, lakini kwa sababu ya neema na kibali chenye Mungu amenifanyia, ndiposa nimekuja kutolea ushuhuda. Imekuwa last year kuanzia mwezi wa pili nilianza kuugua, wapendwa, na hii ugonjwa ilikuja hivi ni kama ilikuwa usiku, nilikuwa nimelala. Wakati unapolala alafu unajisikia haja ndogo, unataka kuenda kukojoa. Nilipoamka kweli, wapendwa, nikahisi ya kwamba niende nikojoe. Hiyo wakati ndio ugonjwa wangu ilianza. Nilikuwa usiku, ilikuwa matime ya saa 9 hivi ya usiku, juu niliangalia kwa saa, nikahisi kizunguzungu. Nikaamsha bwanangu nikamwambia kwamba naishi kizunguzungu na sielewi kwa nini hii kizunguzungu inakuja kwangu. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia nasikia kizunguzungu lakini sijui ni nini, na kizunguzungu ilikuja na jasho mingi mingi sana mno. Na wakati nilipoamka nikajikuta ya kwamba siwezi nikasonga, nikamwambia wacha nitulie hapa chini kidogo. Nilipokaa chini, nimetoka kitandani, nimekaa chini, nikamwambia hii kizunguzungu inanizidi. Akaamka akaanza kuniombea, wapendwa. Aliponiombea kaniambia itabidi kesho uende hospitali, uende uone ni nini ambaye ilikuwa kweli. Wapendwa, nilipoamka nikahisi hiyo kitena kizunguzungu sasa ilikuwa inafanyia kwa umbali. Nilipoamka nikaenda hospitali kwa karibu hapo, hii ya hapo niko tu karibu na nyumbani. Nikaenda nikawaelezea, wakanipea hapo madawa, wakaniambia kwamba maybe hukukula. Nikamwambia mimi nilikula. Wakati niliporudi nyumbani hiyo kizunguzungu haikuisha. Nikamaliza siku mbili tatu hivi, hiyo kizunguzungu ikaisha. Chenye nilisikia hii mguu inauma, mguu inaniuma, yani unadhania kitu imekuuma. Tena nikaelezea bwanangu, nikamwambia nasikia hii mguu kwa hapa ninasikia ninaumwa sana, ni kama kitu imeniuma nini. Kaniambia kwani shida iko wapi? Umeanguka? Nikamwambia sijaanguka, wapendwa. Nikakaa wiki moja, hii mguu nikaanza kuvuruta nikitembea. Ninapokaa nikisimama lazima niivurute. Namwambia hii mguu inanizidi kweli. Kaniambia sasa hii si mchezo, hebu tuende hospitali, nikupeleke hospitali. Nilipoenda hospitali hapo Mumias St Mary's, nikawaelezea, daktari akaniambia kwamba ni kama ulianguka. Nikamwambia hapana, sikuanguka.
Maybe unaweza kuwa umesahau ulianguka. Nikamwambia mimi sijaianguka. Kaniambia hapana, basi wacha tukupee hii dawa, na wakanidunga sindano ya kupoesha uchungu, wakanipea tena dawa, nikarudi nyumbani. Wakati waliponidunga hiyo sindani, wakanipea dawa, wakanielezea namna ya kutumia hiyo dawa. Kweli nilifika nyumbani usiku, mguu ikazidi. Nikauliza mume wangu, kwani mimi nilienda kutafuta ugonjwa wengine ama ni nini? Naona hii mguu imezidi sana, hata madawa nimemeza, sindano nimedungwa, lakini sasa ni kama inazidi. Kaniambia tena itabidi urudi uelezee, uone maybe wamekupea kiti madawa ama wamekudunga sindano ambaye haijaenda sawa na ugonjwa. Tena ikabidi kesho yake nikarudi tena hospitali, nikawaambia kwamba jinsi mliponidunga sindano ugonjwa haikufanya nini, haikupoa, chenye ilifanya ilizidi. Wakaniambia shida iko wapi, itabidi uende x-ray. Nikamwambia haina shida. Nikaenda x-ray, wakanifanyia, wakasema hata tuoni chochote, mguu yako ndio hii ni safi sana. Nikasema jamani, sasa ni nini? Nikarudi nyumbani. Nilipomaliza nyumbani wiki moja, mguu ingine ikaanza tena jinsi hivi ilianza. Sasa ikawa mimi naugua miguu mbili at once. Siwezi nikalala wapendwa, usiku ikifika unafikiria mimi niko mjamzito. Ninahangaika, ninahangaika. Yaani kama ule mama ambaye mtoto amefika miezi 9 anataka kuzaa. Ninalala kidogo, ninaamuka, ninalala kidogo, ninaamuka, ninalala kidogo, ninaamuka. Yaani mimi nilifanya mkesha kuanzia mwezi wa pili mpaka wa tisa. Niko katika mkesha. La kushangaza, hii ugonjwa haikuenda, ilizidi kunilemea, ikazidi kunilemea. Ikabidi tufanye nini? Niangalie hospitali ingine. Ikabidi niende Nairobi. Hakika wapendwa, nikapanda gari tena. Mimi ndio huyo Nairobi. Nakumbuka ya kwamba ninaugua na niko na mtoto mchanga sana wa miezi 7 ambaye inafaa anyonye umfulie. Lakini ninashukuru Mungu kwa hiyo wakati mgumu nilikuwa na bwana mzuri sana ambaye ni mume wangu, alinishughulikia kama mke wake. Na nikashukuru Mungu sana kwa sababu ya kunipa huyo mume. Because ninasema hivyo, alishughulika sana. Nikamwambia sasa mimi sijiwezi, siwezi nikatembea, mtoto hata siwezi nikanyonyesha, nitafanya nini? Maana hata mtoto akinikalia nasikia uchungu sana, uchungu ule wa ajabu, simtaki tena. Wakati tulipofika kule Nairobi tukapumzika, kesho yake nikaenda hospitali. Nilipofika hospitali wakaniambia kwamba hii ugonjwa wako jinsi unaeleza hatuwezi tu tukakutibu, itabidi ufanyiwe CT scans. Nikaenda nikaingia, wakaniingiza, wakafanya kila kitu, wakapima kila kitu, wakanifanyia kichwa, wakafanya mifupa, wakaniambia mama, hatuoni ugonjwa. Chenye tutafanya tutapea tu madawa ya kupoesha hiyo uchungu. Wapendwa, nikapewa madawa, nikarudi tena. Nikakaa Nairobi karibu wiki 2 hivi, kama sioni chochote, sioni tofauti, sioni kweli kabisa, na niko na mtoto, sioni tofauti. Ikabidi tena tuteremke nyumbani ushago, tukarudi nyumbani. Tuliporudi nyumbani ikaonekana sasa ugonjwa inazidi kunilemea, inazidi kunilemea, na sikuli wapendwa. Ninatumia maji, maji peke yake ndio nakunywa tu, maji tu peke yake. Yaani chakula changu kilikuwa maji kweli, chakula changu kilikuwa maji peke yake. Sasa ilipofika wakati inaonekana ya kwamba siwezi nikanyonyesha mtoto, na mpendwa mmoja kanisani ambaye kweli wapendwa, ambaye hajiwezi kweli, alinionea huruma, ile moyo wa huruma, akaniambia kwamba mam, wacha nichukue huyu mtoto nikaende nikakae na yeye. Jinsi unasema uwezi ukalea mtoto, uwezi nyonyesha mtoto, itabidi nichukue huyu mtoto. Hakika wapendwa, nilimwambia mchukue, wakachukua huyo mtoto kweli. Sasa yeye ako na miaka 2. Nashukuru Mungu kwa sababu alimpa uzima, ako na miaka 2 hivi sasa. Alipochukua mtoto nikabaki hivyo, ugonjwa ikazidi kunilemea wapendwa, ugonjwa ikazidi kunilemea. Kigafla sasa siwezi hata kutembea mwenyewe, sasa ni kushikiliwa tu, nashikiliwa. Na hata sasa hivyo sina nguvu na niko tu. Sasa chenye kilinisangaza nikaambia Mungu wangu, kweli kama bado unanipenda, ni mambo mengi ambayo nimekufanyia kule kanisani.
Nikaanza kutaja mambo ambayo nilikuwa nafanya kanisani, tulikuwa tunajenga kanisani. Nikaanza kuambia Mungu, kweli nimekutolea mabati kanisani, nimekutolea madirisha, kama ni plasta tumeplasta kanisani, nimefanya kila kitu. Mungu usiniaibishe katika hii magonjwa, maana kama ni hospitali nimetembea, kama ni wapi nimetembea, madaktari wameshindwa, nimebaki na Mungu. Wapendwa walikuwa nakuja hata kuniombea. Yaani mtu akitoka anaambia mwingine kule nje, mkisikia nduru mjue ni mke wa mchungaji Lawrence amefanya nini, amekufa. Maana jinsi ule mama amekaa, hatuoni tena kama atafanya nini, atakuwa na uzima. Wapenda, na mimi upande wangu sikukata tamaa. Sikukata tamaa, nilibaki na Mungu wangu, nikaambia Mungu, kweli kama bado unanipenda, unataka nikutumikie, niondoe katika hii aibu. Na wakati huo pia, wakati nilikuwa nafikiria ndio ninaanza kujikakamua, macho ikakuja ikapotea, sioni. Sasa chenye kilikuwa kimebaki, nikisikia sauti niulize ni nani huyu ambaye anaongea, waniambie ni fulani ambaye amekuja na amekuombea ameenda. Wakati wapendwa wanakuja wananiombea, wananibariki na sukari, hiyo sukari singekunywa. Chenye nilikuwa nafanya ninaweka hata kama ni 50, ninaweka, naambia bwanangu ni nani mwenye ameniombea, ananiambia ni mtu fulani. Nasema kuna mchungaji alikuja alikanibariki na pesa fulani, hebu chukua hiyo pesa na ukampe, ama nichukue nipatie niweke katika mkono nimpe, angalau aende tena azidi kuongea mambo ya baraka sana. Bwana asifiwe wapendwa. Mimi ninamshukuru Mungu kwa sababu umbali aliyenitoa ni neema na furaha yake. Kwa kweli ni neema tu na furaha yake Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Ndio kwa sababu niko, ni kwa sababu nanitazama jinsi nilivyo. Pia ninashukuru kwa sababu ya bishop wangu aliposikia niko katika hali mbaya, akachukua hiyo nafasi ya kutoka Nairobi kukuja kukaa na mimi kule nyumbani kwa wiki 2. Alikuwa ananisaidia katika maombi, katika kunihimiza, ananihimiza, Josephine, hautakufa, tutegemea tu Mwenyezi Mungu. Alikuwa ananihimiza sana, alikuwa ananiombea, ananibeba katika gari lake, tunaenda kanisani, tunaomba, tunashikana mkono, tunaomba, ananiombea kweli sana. Na mimi nilikuwa naamini Mungu atatenda kitu. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya Bishop Maina Kubwa mala alipo. Mungu amuhifadhi sana, maana pia yeye alichangia sehemu mahali pakubwa sana. Alikuwa ananiombea pia, alikuwa anaambia mchungaji Lawrence ya kwamba usikate tamaa, mama atapona. Tusikate tamaa, kweli Josephine atapona, na kweli hatukukata tamaa. Ninashukuru sana kwa sababu ya hiyo, alikuwa ananijenga. Yaani mahali penye nilikuwa napotea, ananiambia Josephine usikate tamaa. We amini Mungu atakuponya. Amini Mungu atakuponya. Na ukweli wapendwa, niliamini Mungu. Niliamini Mungu sana kabisa. Nikaamini tu Mungu kabisa, nikaambia Mungu kweli wewe ndiye tegemeo langu, sina mwingine sasa, maana kama ni hospitali tumejaribu, tumeshindwa. Wakati niliposhindwa katika hospitali, wazazi wangu wakaingilia kati. Wakasema ya kwamba kama hospitali imeshindikana, pia sisi tukuchukue tuende tujaribu hata na kienyeji. Lakini wapendwa, wacha niwaambie kwamba sikubali. Mimi sikuwa na hata chochote, sikubali kweli. Nikamwambia kama hata ni kifo nitakufia hapa kwangu, lakini sitakuja huko kwenyu ati mnanifanyia mambo na kienyeji. Lakini Mungu aliyeniumba yeye ndiye anayefahamu hii ugonjwa jinsi ilianza, na pia yeye ndiye atakaye iponya hii ugonjwa. Ikafika wakati wakakosana hata na mzee wangu, kwa nini ya kwamba amekataa nisiende nyumbani. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu sisi tulikuwa tushaanza kujua neno la Mungu, ama tulikuwa watu wa Mungu. Wazazi wakakata tamaa, wakasema ya kwamba wacha huyo mrembo akikufa tutajua la kufanya. Lakini hatukukata tamaa, mengi ilisemwa. Hata kuna watu walikuwa wanakuja wananiangalia, wanasema, wanapelekea wazazi wangu ripoti, wanawaambia kwamba huyo tumengoja tu wakati, huyo tumengoja tu wakati. Lakini sasa wazazi wanaposikia hivyo, na pia wanakuwa na hasira ule mkubwa sana. Wanasema kwa nini mmetembea hospitali mmeshindwa na mtaki hata kukuja huku? Nilikuwa naambia wazazi wangu wacha Mungu naye pia aingilie kati, tuone Mungu atafanya nini. Wapende, nilisimama hivyo, nikasimama imara, nikasimama imara na Mungu wangu. Wakati wazazi walipokuja nyumbani, babangu chenye alisema tu ya kwamba, nikasikia mimi mwenyewe akasema ya kwamba kama ningekuwa hapo nyuma jinsi nilivyokuwa, haungekuwa Alikuja akaniangalia akasema, "Ni wewe?" Nikasema ndio. "Ni nini mbaya? Shida ni nini?" Nikaanza kujieleza tena. Ikaonekana ya kwamba wanajua hii ugonjwa si ugonjwa wa kawaida, ni kama wameniroga. Lakini nikaambia hata kama ni urogi, hata kama ni uchawi, sijali. Mungu mwenyewe ataingilia kati. Na Mungu kweli akaingilia kati. Mungu aliingilia kati, wapendwa. Ninashukuru Mungu hata kwa sababu ya Pastor Lawrence ambaye mmemsikia hapo. Ndiyo mume wangu alinishughulikia ile ya kutosha. Alishughulika ile ya kutosha. Ile tu ya kutosha akashughulika. Kwa sababu sasa mimi sioni, sitembei. Ni nini yenye itafuata? Si ni kunishikilia na kunichemshia hiyo maji ambayo mmesikia nilikuwa na struggle na hiyo maji tu peke yake tu kuanzia hiyo mwezi ambao mmesikia mwezi wa pili, nikaenda hivyo mpaka mwezi wa 9 huko. Nilikuwa nachemshiwa tu maji, ninakunywa maji. Na tena hiyo maji nikishakunywa maybe haitakaa kwa tumbo, itabidi tena niitapike yote. Lakini mimi nilikuwa naomba tu Mungu wangu, sikukata tamaa hata siku moja. Na pia yeye alikuwa ananihimiza ya kwamba Josephine, usikate tamaa. Amini Mungu aliyekuumba atakuponya. Ninasema tu amen. Hata ikifika ni wakati wa kwenda church, ninajikaza nawaambia tu pia mimi naenda kanisani. Lakini watu wanaponiangalia wanajua ya kwamba huyu mama hayuko tena. Hata kama anajikaza. Walipokuwa nauliza mzee, nilikuwa nasikia lakini sikuwa naona, lakini nilikuwa naulizia ni wakina nani ambao wanauliza hao, ananielezea. Lakini kwa sababu ya kufupisha ushuhuda wangu, mzee wangu alikuwa ananiambia alikuwa anaenda kanisani kila siku asubuhi, alikuwa anaomba kwa ajili yangu na wapendwa wengine na wachungaji pia wengine kwa makanisa mbalimbali walikuwa wanasimama na mimi. Kwa hiyo wakati nilijikuta tu mimi mwenyewe nimeanza kupata nafuu polepole, napata nafuu polepole katika hiyo maombi. Maanake alikuwa anaamka saa 11 ako kanisani, akikuja ananishika mikono, anashika miguu, anashika macho, anaanza kuniombea. Anapomaliza ananiambia, "Josephine, amen, amini unapona. Amen, amini unapona." Na pia mimi nasema amen. Kwa wakati huo najaribu kuambia wewe mpendwa ambao wewe ni mgonjwa, wewe ni haujiwezi, huwezi ukasimama, huwezi ukakula chochote, huwezi ukafanya chochote. Hakika amini Mungu atakutendea, usikate tamaa. Mimi sikukata tamaa, kama ningekata tamaa maybe ningekufa, lakini kwa sababu nilisimama na Mungu na pia na wapendwa wote ambao walikuwa wanasimama nami kwa ajili ya kuniombea, ndiposa unaniona jinsi nilivyo hivi. Wewe mpendwa ambao uko mahali maybe haujisikii, maybe umekumbwa na magonjwa mbalimbali, maybe unaona hii ugonjwa wako huwezi ukapona, ninakwambia kwamba usikate tamaa. Jikaze na ukuwe na tumaini kwa Mungu ya kwamba Mungu kuna siku na kuna saa Mungu atakufikia, utapona. Hakika usikate tu tamaa. Mimi kwangu nakwambia tu usikate tamaa. Simama kidete katika neno la Mungu na Mungu atakushughulikia vile vile jinsi alivyonishughulikia. Kwa sababu nikupe hii ushuhuda, ni wengi sana ambao wanakuanga wagonjwa, ni wengi sana wanakumbwa na matatizo mbalimbali, wanaanza kusema hii ugonjwa wangu hii imekuja kunimaliza. Maybe wengine wanasema ya kwamba hii ugonjwa si wa kupona, lakini mimi jinsi ninapoelezea kwamba nilipona, hivi sasa naona, hivi sasa mimi natembea kwa miguu zangu, naweza fanya chochote, lakini hapo nyuma sikuwa nafanya chochote. Lakini wewe ambao uko mahali unanisikia, unanitazama, usikate tamaa kwa chochote. Wewe ni mgonjwa, wewe ambao hujiwezi ule kabisa, ninakwambia usikate tamaa, tazama Mwenyezi Mungu atakushughulikia. Na pia ninaposema hivi, ninashukuru wote ambao walioniombea, wachungaji, mareverends, mabishops walikuwa wananiombea kila wakati. Ninawapa shukrani kubwa sana. Na pia walinipenda kwa sababu moja tu, walipokuwa wananihimiza, ninabaki na hiyo himizo, sikuwa nahangaika tena ama hawakusikia ya kwamba nimetoka nimeenda kwa uganga ama nimeleta mganga yoyote. Mimi mganga wangu alibaki Yesu na akabaki na Mungu wangu. Mungu awabariki sana mnapoendelea. Nasema tu ya kwamba muhifadhiwe na muilindwe kwa damu ya Yesu Kristo. God bless you so much. Amen.